Kwani Mungu hawezi nifanya nikuwe miaka 25 mara moja? Lazima nipitie miaka 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mungu sitoa nifanye mkubwa mara moja. Hii masomo inaboo. Uncle, nikuulize swali. Uncle, uncle, can I ask you a question? Sasa kwani yangu nataka nikuulize na Kichina. Chung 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 a chong ching ching ching.
Ukiniuliza.
Uncle, nikuulize, lazima mtu asome?
Lazima mtu asome. Fanya hivi Anita. Hilo swali umeuliza ndilo jibu.
Sasa swali inakuwaje jibu shwali anko?
Fanya hivi. Si umesoma Anita? Si mnasomaga kwa Kiswahili vitu kama mkazo, kwa Kiingereza mkifunzwa na mwalimu wenu mnaambiwa sijui stress. Nao hilo swali umeniuliza. Eh? Jiulize hilo swali ukiwa una stress ama huo mkazo, utapata jibu.
Sawa basi anko, nipeleke shule. Anko, imagine na kama unanipeleka uambie huyo mwalimu anaitwa Mr. Githinji JD waache kutufunza vitu zenye si practical. Imagine ati Mr. Githinji JD ali wakati wa exam anatuambia ati swali ati kama wanaume watano wanaweza nilima shamba na siku 2 au wanaume watatu wanaweza lima na siku ngapi? Surely anko, si unaona siku hizi ni wanawake wanaenda kwa shamba. Mimi nikaenda nikamwambia hiyo swali iko na makosa, aende aeke wanawake, akakataa. Unaona kwa hii barabara ya kwenda shule anko,
Sasa alikataa, ulitaka aweke wanawake.
si ni ukweli wanaume kwani wameenda wapi? Si wote wamepotelea kwa pombe. Alafu wanatuandikia, kwa nini mnatuandikia? Wanatuandikia uongo. Angalia ni
Sasa ulitaka andike if. Sasa ulitaka afremu swali lake namna gani?
if 5 women can dig a farm in 5 in hizo 7 days, how many days can 3 women? Hivyo.
Uipe ne?
Anko, unaona huo engineer wa hii barabara yetu ya shule, nikaenda nikaona kuna hiyo kitu inakuanga imeandikwa hapo, slow down men at work. Anko, umeona men wangapi hapo? Nikaenda nikamwambia atoe men aandike women at work, akakataa. Imagine sasa tunafunzwa ya nini vitu za uongo anko, surely?
Anita, hebu fanya hivi. Hebu fanya hivi. Uji or soup?
Hakuna akili.
Anita, I think uko na shida somewhere. You have a problem somewhere. What's wrong with you, Anita, sincerely speaking?
Anko, kuongea ukweli sasa cha ukweli, hebu enda uangalie hapo hapo kwenye kumeandikwa men at work, ni wanaume wangapi wako, ni wanawake wengi, hadi ni mmoja huyo engineer pekee ndio mwanaume hapo. Hapo mnaandika uongo. Angalia sasa hiyo swali, tukiongea ukweli anko, ni watu gani wanalimanga? Kwa nini unijibu? Si unaona study yako na makosa?
Uncle, unaona wewe, umesahau mwalimu wetu Mr. Githinji JD na wewe engineer, niko sure mnaona venye naona, lakini mko nyuma kama magoti ya kuku.